الله الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. نعم، واصل.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الشيخ الإسلام ابن تيمية: في الدين كله داخل في العبادة، وقد ثبت في الصحيح أن جبريل عليه السلام لما جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم في صورة أعرابي وسأله عن الإسلام، قال: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيل. قال: فما الإيمان؟ قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله والبعث بعد الموت وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال: فما الإحسان؟ قال: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. ثم قال في آخر الحديث: هذا جبريل جاءكم يعلمكم دينكم، فجعل هذا كله من الدين.
نعم. المؤلف رحمه الله تعالى كان يذكر الأدلة على أن شرائع الإسلام من الدين. أن بعض الشريعة من شرائع الإسلام ni katika ibada na ni katika dini. ذكرنا هذا في الدرس الماضي، tukataja أمثلة أركان العبادة na adilla zake, مفهوم العبادة. Tukasema taarifu ya ibada بالتفصيل au zaidi kwa wazi zaidi mbele itakuja. ثم ذكر فضائل هذا المقام، مقام العبادة. Akataja kwamba ما فضل ما فضل إلا بهذا المقام, hawakufadhilisha wale waliofadhilishwa hata katika manabii isipokuwa ni kwa ajili ya maqam ya ubudiyya. Na mtume wetu alayhi salatu wassalam ndo a'la al-maqam katika hizi, kwa sababu li'annahu akmaluhum fil ubudiyyah. فالنبي صلى الله عليه وسلم أكمل في العبودية من سائر الأنبياء, kushinda manabii wote, na ndio maana akatangulizwa yeye kifadla na kicheo. ثم الآن يذكر هذا الحديث، حديث جبريل العظيم، حديث ambayo kwamba imekusanya shara'i ad-din, usuluha al-imaniyya ziko kwenye hii hadithi. فذكر من حيث السؤال على مثال الأسئلة نمتومي عليه الصلاة والسلام يجيبه. ثم في آخر الحديث بين جبريل عليه الصلاة والسلام أن هذا هو الدين، أن هذا هو الدين. Na hapo ndio mahal الشاهد. ذكر شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى فقال: فالدين كله داخل في العبادة. قال: فالدين كله داخل في العبادة. Dini yote yaingia kwenye ibada. Dini yote yaingia kwenye ibada. Na ibada Huitwa dini na ibada huitwa dini. Kwa hivyo hizi vilima viwili bainahuma umum wa khusus. Umum min haythu al-ma'na al-'am wa khusus بحيث كل واحد تختص له معنى، تختص لها معنى. Kwa hivyo ukisema ad-din, ibada iko ndani. Hizi ibada ndio simamisha dini. Na ukisema al-ibada, mujtama al-ibada qal din. Mujtama al-ibada inaitwa din. فالدين مجموع من العبادات، فالدين مجموعة من العبادات. واضح؟ Kwa hivyo hizi vilma viwili na mbele hapo atazitaja kwa upana zaidi, ataeleza asli hizi vilma viwili. Lakini huna mahallu shahid الآن يريد أن يثبت لك أن شرائع الدين من العبادة أو شرائع الإسلام من الدين، شرائع العبادة أو العبادات من الدين. فسمي هذه عبادة ديني. Hizi ibada zikaitwa nini? Dini. Hapo ndo alikuwa atakustadil, ndo akaleta hii hadithi. Hii hadithi Jibril ambayo ni maarufu, aliyekuja kwa Mtume صلى الله عليه وسلم kwa sura ya Arabi, bihaith hakuna sahaba alikuwa anamjua nani, na alikuja fasala asila, akauliza sualat. Watu wanajua ni mtu amekuja sail, anauliza asila, na Mtume alayhi salatu wassalam anamjibu. Suala ya kwanza, saalahu anil islam, mal islam? Alipomuuliza kuhusu Uislamu, dhakara arkanahu, dhakara arkanahu. Suala liulizwa mal islam, Uislamu nini? Na yeye akajibu kwa kutaja nguzo zake, kwa kutaja nguzo zake. Wa hadha uslubun lughawiyyun ma'ruf an yu'arrafa ash-shay' bi ba'd ajza'ihi au arkanihi, kuarifishwa kitu kwa baadhi ya vitu vinaunda ile kitu, lile jambo. Kama hapa hizi arkan ndio zinatengeneza Uislamu. Fa'arrafa an-nabi sallallahu alayhi wasallam al-islam bidhikri ba'd ajza'ihi, wa kutaja sehemu ya ibada ambazo katika Uislamu nao ni nguzo za Uislamu. Faqala an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Wa hadha huwa al-asl, wa hadha huwa al-asl, kwa sababu haya atakayokufuatia sasa atakayoyataja yote hayana maana wala hayatukubalika inda Allah ikiwa asli ya shahada imepungua au hakuna kabisa. Imepungua ile shahada, yani ina kasoro au haiko kabisa, shaivunja. Lidhalik ma tanfa'u as-sala ikiwa shahada mbaya. واحد. فالمشرك مثلا شنفعه صلاته؟ تنفعك إن صلاة؟ هي atakuja tajiangusha hapa, jipige aende zake. Wazi. شو الفائده من؟ Kwa sababu gani? Amevunja asli ya kwanza, wa huwa shahada. La ilaha illa Allah, yela yana wengine. Ana wengine anaenda kuabudu. Sasa mtu kama huyu, billahi alayki, law salla wa zakka wa sama wa dhahaba ila alhajj, akamaliza nguzo zote, la yanfa'uhu shay' 'inda Allah, hata nufaika na chochote 'inda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Amevunja asli ya shahada, hakuna. Na ndio maana akaanza nayo, li'annahu al-asl. Allah subhanahu wa ta'ala dhakar hal a'mal al-mushrikin wal-kuffar, faqal wama mana'ahum an tuqbal minhum sadaqatuhum illa annahum kafaru billah wa birasulihi. Kitu gani kilichozuia wao amali zao kukubaliwa? Illa annahum kafaru billah. Kwa hivyo walipokuwa mushrikun fa ashraku billah mana'ahum qabulul amal. Hii kufri yao ikafanya zile amali zao zisikubaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadhihi qaida maarufa, kullu mushrik hakuna ibada yake hata moja tasih maadama mutalabbis an shirk, hajatubia, madam ile shirki imemvaa haijamtoka, Na swali mpaka amalize sala za faradhi, za sunna, sadaqa za faradhi, za sunna, amalize ihsani, kila kitu. Sifr inda Allah la shay. Amalu al-mushrik haba. Allah zitanin habaan manthura. Habaan manthuran, kama vumbi tu taviviwa خلاص. Yeye amekuja atarajia kitabu chake kimejaa amal salih, ambaye hakuna chochote. Kwa nini na yeye amesumbuka menini? Kwa sababu gani? Zile amali zilikuanza waola wengine. Ataambiwa enda kwa huko ukachukue malipo, hapa kwangu hakuna chochote. Allah subhanahu wa ta'ala sema ana aghna ash-shuraka an ash-shirk, man ashraka ma'iya ghairi taraktuhu wa shirk. Atakaye yoyote kufanya ibada akanishirikisha mimi na mwingine, nimemwacha yeye na shirki yake خلاص. واضح. والله سبحانه وتعالى في كتابه يقول إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار ما للظالمين من أنصار. فهذه كلها أدلة كيونيشو مهم وهي أصل الشهادة. ثم قال وتقيم الصلاة، usimamishe sala tano, وتؤتي الزكاة، وتصوم رمضان، وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. Hii ndio maana Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtalia Jibril, قال صدقت، kama kwenye riwaya ya Muslim قال صدقت. قال kamulia swala pili, famal iman, mal iman, iman nayo nini? قال Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu an tu'mina billahi, yani asli ya kwanza iman, al-iman billah wa malaikatihi, na uamini malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake subhanahu wa ta'ala, wa rusulihi, na mitume yake yote, wal ba'thi ba'da al-maut, wal ba'thi ba'da al-maut, na uamini kufufuliwa. Amini nini? Hii riwaya nassa 'an al-ba'th wal asl ma'ruf al-yawm al-akhir, لكن هي نهاية ضمنا لأن مقدمة يوم الآخر البعث، إن يتقدمه فهو منه، الذي يتقدم الشيء منه، kinachotangulia kitu katika hiko. Lidhalika kinachotangulia qiyama ماذا؟ البعث. قيامة kisimame mpaka yunfaq fi as-sur, ينفخ إسرافيل النفخة الثانية فيخرجون الناس يخرجون، watatoka kwenye makaburi yao, yakhrujuna min al-ajdath, yani min al-qubur siraan, bio. Kwa hiyo watatoka zile roho zikirudi kwenye miili yao. Al-arwah takhruju fi as-sur lamma nafakha Israfil, kwenye ile parapanda zitatoka arwah zote, zitoki zikila roho ingie kwa mwili wake. Fayub'athu an-nas wa yunshar min quburihim, kisha itasimama, watatoka watu, watatoka kwenye makaburi yao lilmuhasaba. Kwa hivyo lazima uamini al-ba'th ba'da al-maut, na hii riwaya min nass sarih huna hatta yarud ala alladhina yunkiruna al-ba'th. Za'ama alladhina kafaru an la yub'athu, kan yunkirunaha. Wazi. Mpaka mmoja wao safihi wao akaja kwa Mtume sallam na mfupa akauvunja vunja hivi, chana chana ule mfupa kawaunga, kisha akamwambia kaifa yuhyi Allah hadha baada mautiha. Allah akamwambia mtume wake mjibu, kul yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra. Yuhyiha alladhi, yani aona jambo kubwa, itakuwaje mfupa umechakaa umekuwa unga, alafu amwambia mtume, wewe unasema ati Mola wako atakuja huu unga urudishe uwe ni mtu tena? Allah akamwambia naam, yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra. Allah subhanahu wa ta'ala hashindwi na chochote. Wa bil qadari khairihi wa sharrihi, na kuamini qadar khairihi wa sharrihi. Hizi ni usulul iman as-sita, zile nguzo za iman sita ambazo lao mtu atakataa moja tu atakufuru, atatoka nje ya Uislamu. Hizi usul ni muhimu sana, kwa sababu lao ahad ankara wahidan, akapinga nguzo moja tu ya Uislamu au nguzo moja tu ya iman, huwa kafir.
Wacha kupinga, bal man shakka, alladhi يقول أنا عندي شك، ممكن الصلاة فرض، ممكن الإسفار، أنا أشك في الأمر، هذا كافر بالله. الذي شك في هذا الأصول يكفر، فكيف بالذي أنكره؟ Itakuwaje aliyepinga ashad, ليس ذلك؟ نعم. قال kamuuliza swala tatu, famal ihsan? Hii ni daraja kubwa kabisa, daraja kubwa kabisa nini? Al-ihsan. Wa haqiqatul ihsan, haqiqatul ihsan ad-darajatan as-sabiqatan. Al-islam ma'a al-iman huwa haqiqatul ihsan. كيف يكون الرجل محسنا إذا كمل درجة الإسلام والإيمان؟ فحقيقة درجة الإحسان، حقيقة درجة الإحسان اجتماع الإيمان مع الإسلام. إذا كمل إيمانه وإسلامه ارتقى إلى الإحسان. Taingia kwenye daraja ya tatu ya ihsan, wa huwa a'la darajat al-iman. Akamwambia Mtume صلى الله عليه وسلم Jibril, al-ihsan nini? An ta'budu Allah ka'annaka tarahu, yani biqalbik, ka'annaka tarahu biqalbik, yani humuoni kwa macho lakini tarahu biqalbik, tarahu biqalbik, yani kwenye moyo isimame ile hudhur, hudhur kiasi kwamba wajiambia mimi nimesimama sasa al'an mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kufanya hii ibada, kana kwamba wamuona na hata humuone. Fatakhsha, ukashikwa na khushu' na hakuna kitu mbele yako, lakini kwenye moyo wako imesimama hudhur kwamba mimi sasa niko mbele ya Mola wangu, yuaniona, yuanisikiliza, anayosema. Hadhi haqiqa darajat al-ihsan ambayo kwamba qata'a a'naq as-salaf, qata'a a'naq as-salaf, kiki tumewasumbua salaf as-salih. Lidhalika Ibn Qayyim rahimahullah قال ما نبغ فيها إلا قليل قليل نادر. وذكر هذا في طريق الهجرتين في مقدمة كتابه لما كان يذكر مراتب المؤمنون، ذكر مرتبة ثم ذكر مرتبة المقربين عند الله وهو المحسنين، akawasifu awsaf mpaka asema yeye pia astaghfirullah kwanza kuwasifu watu liqillati ittisafi bi lahum. Allah akbar. Kwa mimi mwenyewe yani sistahili hata kuwasifu hawa, maana mimi mwenyewe hizi ibada zao sina. قال العلماء هذا من تواضع ابن القيم، لأن الظن الذي ظن مثله هذه الأعمال، أليس كذلك؟ لأن الإمام ابن القيم رحمه الله ما هو عالم بس، إمام في الزهد والعبادة. Ukisoma ibada yake wallahi tukhlaq tatahajjab مثل هذا الإمام. Yani ana hujui yani wakati wake alikuwa akiandika ama akifanya ibada, ukiona ibada yake tastaghrib هذا الرجل. ومع ذلك يقول قلة اتصافه بالسلف في هذا الباب، باب العبادة، رحمه الله رحمة واسعة. ثم قال في آخر الحديث، mwisho akasemaje? Hadha Jibril jaakum yuallimukum dinakum. Huyo ni Jibril amekuja anawafundisha dini. Fama ad-din? Ad-din huwa al-islam wal-iman wal-ihsan, ndio maana yake. Kwa hivyo dini ni mkusanyiko wa majmua ya ibadat. فالدين أعم من العبادة والعبادة أخص منها من الدين. واضح؟ Nikasema mwanzo bainahuma umum wa khusus wajhi, baina umum wa khusus wajhi. Hapo mbele insha Allah taala ataeleza kwa uwazi zaidi. Faja'ala hadha kullahu min ad-din, akajalia hizi mambo matatu, arkanul islam na hizi arkanul iman na hii arkanul ruknul ihsan, haya mambo matatu mkusanyiko yake min ad-din. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema yuallimukum dinakum, amekuja kuwafundisha dini, na dini yenyewe ni hizi swala tatu, yani Uislamu na imani na ihsan. Ndo hapa akaileta juu akasema nini? Ad-din kullu al-ibada. Kwa hiyo hizi mkusanyiko wa ibada tusamma din. Wazi? طيب نعم نمشي.
معنى الدين، والدين يتضمن معنى الخضوع والذل، يقال دنته فدان أي أذلته فذل، ويقال دليل الله ودين لله.
أي يعبد الله ويطيعه ويخضع له. فدين الله عبادته وطاعته والخضوع له. أصل معنى العبادة، والعبادة أصل معناها الذل أيضا. يقال طريق معبد إذا كان مذللا قد وطأته الأقدام، لكن العبادة.
نعم. نعم قد وطئته. نعم. طيب، المؤلف hapa sasa amekutajia hapa kwamba hii hadithi imetaja mambo ya ibada fulani, kisha hizi ibada zikaitwa dini. Yuallimkum dinakum, hizi ibada arkanul islam, arkanul iman zikaitwa ni dini. Sasa yuwakuelezea asli ya dini nini na ibada nini, akuelezea maana hizi vilma viwili kisheria. Huna almuallif rahimahullah ataka kutuelezea kwamba thamma taraduf fi al-ma'na al-'am baina ad-din wal-ibada, baina ad-din wal-ibada. Yani hapa kuna kufanana kimaana, kimaana ya kijumla, sio tafsila, kimaana ya kijumla kuna kufanana baina dini na ibada, hizi vilma viwili. Kwa nini? Kwa sababu zote zimetokana kwenye asli moja. Fatakhtalifu fi afradiha, afradi ya hizi na hizi ndio zitakuwa kuna ikhtilafat, lakini asli ya kilma cha din maana yake ndio hiyo hiyo asli ya kilma cha ibada. Wazi? Fabainahuma umum wa khusus. Angalia ad-din asema nini? Wad-dinu yatadhammanu ma'na al-khudu' wal-dhul. Laysa kadhalik? Ametaja vitu viwili. Ad-din asli yake kilugha inamaanisha khudu', khudu' yani khushu', unyenyekevu, wadhil na kuwa chini, udhalilifu. Yuqalu dintuhu fadana ay dhallaltuhu fadhal. Wazi? طيب, kwa hivyo aslu ad-din ni adh-dhul, ni udhalilifu na unyonge. ويقال يدين الله ويدين لله أي يعبد الله ويطيعه ويخضع له، فدين الله عبادته وطاعته والخضوع له. Kwa hiyo hapa tupata fikra gani? Ni kwamba anna kilma cha ad-din fi al-lugha mushtaq min asluhu, kweli asluhu adh-dhul wal-khudu'. Sawa? طيب, al-ibada aslu maanaha nsema nini? Adh-dhul. Akasema nini? Adh-dhullu aidha. Kwa hivyo min haythu al-ma'na al-'am kuna taraduf baina ya ad-din na al-ibada, kuna kufanana kimaana baina ya dini na ibada. Wa maana al-asl al-ma'na al-'am kwenye vilma vile nini? Adh-dhul. Wazi? Kwa hivyo al-ma'na al-'am ambayo kwamba iko huku na huku ni adh-dhul. Alafu kuna maana nyingine kando ndogo zinaachana sasa, dini wake na ibada kivyake. Wazi غير واضح؟ طيب, lakini kilugha ni hivi, al-asl الدين هو العبادة من حيث المعنى العام، صح؟ والعبادة هي الدين. لكن عند التحقيق علماء سما عند التحقيق المراد بالترادف هنا، ukisikia kitu na kitu mutaradif, yani zafanana kimaana, ukisikia kilima chochote kilugha ni muradif na kilima kingine, yani maana yake ni sawa, hamaanishi usawa katika nyanja zote, yamaanishwa usawa kwenye maana ya ujumla peke yake. Wazi? Kwenye maana ya ujumla. Lidhalik kilma cha dini na kilma cha ibada ni mutaradifan min haythu al-ma'na al-itlaqi au al-'am, wa huwa adh-dhul. Dhul huku na huku ni dhul, alaysa kadhalik? Lakini kilugha haupati maneno mawili ambao ina taraduf min jamii aljihat, hii hakuna kilugha. Wa subhanallah, wa hadha min qimati hadhihi al-lugha al-arabiyya. Wazi? Utasema hii maana yake nini? Ni kitu fulani. Ad-din nini?
Al-ibada. Al-ibada nini? Ad-din. Hadha al-asl. Lakin kunao maana nyingine ya ndani, afraduha, dini yakhtas kivyake na ibada inakwenda kivyake. Lidhalika al-ibada utakuta mwisho tandarij fi ad-din, tandarij tahta kalmat ad-din, la ad-din yabqa ina umum kuliko ibada. Lakini kimaana ya ndani, kullu lafdhin yakhtassu bima'na, kullu lafdhin yakhtassu bima'na, kwa sababu dini ina khudhu' na dhul. Wazi, khudhu' na dhul, na ibada ina dhul na mahabba. Wazi, fayakhtalif fi baadhi al-umur. Hii ndo anajaribu kukuletea Sheikh Islam, ndio, lakini kilugha tusemani hizi vilma vile mutaradifan. Kwa mfano mwingine, al-Islam wal-iman, alaysa kadhalik? Ni vilima viwili. Kimuuliza mtu mal islam wal iman, mal iman wal islam, alaysa kadhalik? Taraduf. Lakini hii taraduf iliyoko ni kwenye ile maana ya kuenea huku na huku, maanaha al-am. Al-islam wal iman bila shak, kwa sababu hakuna uislamu mpaka iman, wal iman huwa al-islam, alaysa kadhalik? Kwa sababu uislamu ni imani. Wazi. Sasa hizo ukiziita zina taraduf ni kweli, lakini at-taraduf fi maanaha al-am. Amma fi baadhi juz'iyat yakhtalifu al-islam, فتفسر الإسلام بالأعمال الظاهرة, na ikafasiriwa al-iman ni matendo ya ndani. Wazi. Kwa hiyo hapa kila kilima itachukua maana yake, kila kilima itachukua. Ama maanaha al-am zote utakuta nini? Al-islam ni iman na iman ni islam. ثم يختص كل كلمة معنى yake من حيث الأسلوب. فالإسلام تفسر بالأعمال الظاهرة، وإسلام تفسرون زي عمل ndani, na imani kafasiriwa ni amali za ndani. Alaysa kadhalik? Lidhalik angalia tafsiri ya mtume alipoulizwa mal islam, antaja amali gani? Antaja sala, shahada. Shahada mpaka iseme isikike, sio? Zote ni amali za nje, antaja shahada, sala, zaka, haji, saum. Alaysa kadhalik? Wa kullu a'mal dhahira. Alipoulizwa kuhusu iman akataja mambo ni moyo, itikadi, antu'mina billah. Imani yako tuiona sisi, imani yako Allah iko hapa ndani, maana raha, alaysa kadhalik? Wa malaikati wa kutubi. Kwa hivyo min haythu almaana al-afradi, al-ifradi, kila kilma yanfarid bimaana. Islam inakwenda maana yake, lakini min haythu aljumla tutasema nini? Kuna taraduf baina islam na iman, ndo mfano huo huo baina ad-din na al-ibada. Fa-din ashmal. Naam. Kwa hivyo hapa ndo ajaribu Sheikh rahimahullah kutuelezea. Na kuna baadhi ya ahl almutaakhirin albahithin ni kana kwamba wanasema haiwezekani tukisema ibada ina maana ya dhil. Wanaona hii ni zito kwa sababu adhil au udhalilifu ni kilma mustaqbah aslan, ما يليق، يعني كيف تكون ذليل؟ كيف تكون ذليل؟ فأوردوا إيراد هي شبهة. Lakini ulama sema hivi, hii kauli si sawa. Kivipi? Kwa sababu sio kila udhalilifu ni mbaya, sio kila udhalilifu ni vibaya. Kwa hivyo sisi tukisema al-ibada asli ya maana yake ni adh-dhil, tumaanisha ile adh-dhil al-mahmud, ile udhalilifu mzuri unaosifika, sio udhalilifu mnyonge ambao kwamba ni ubaya. Hiyo hatuselidhali kwenye Qur'ani zimekuja adhil kwa maana mbili ndani ya Qur'an. Kuna adhil ambayo kwamba ni alqabih, ambayo haitakani mtu awe nayo. Kuna na adhil ambayo kwamba ni adhil alhasan, ambayo mzuri mtu akiwa nayo. Adhil alqabih, Allah subhanahu wa ta'ala asema innal ladhina ittakhadhu al-ijla sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhilla fil hayati ad-dunya وكذلك نجزي المفترين. يعني أهل البدع المفترين، قال سفيان أهل البدع، أهل البدع، فأهل البدع أذلاء ذليلين. Tazama hapa kuna kilma cha dhilla, sio? Innal ladhina ittakhadhu al-ijla, angalia siyaqi aya ya wasifu ama ya wakemea?
Wenye kuabudu kigombe watakusifiwa. Tayeb. Sasa wale Allah sema wale waliokiabudu kile kigombe cha dhahabu alikitengeneza Musa Samiri, watengenezea kama kiabuduni ile kigombe. Sasa Allah sema wale wenye kuabudu kile kigombe cha dhahabu, alladhina ittakhadhu al-ijl sayanaluhum ghadabun min rabbihim, watapata hasira za Allah fi dunya wal akhirah, wa dhillatun fil hayati dunya, na hapa duniani watapata maisha ya udhalilifu. Kwa nini? Kwa sababu wamejidhalilisha mbele ya kigombe cha kutengezwa. Sasa unapojidhalilisha chini ya kiumbe utasifiwa ama utatukanwa? Huu ni udhalilifu mbaya ambao hutakana. Na sisi tukisema ibada maana dhilla tumaanishi hiyo. Wazi? Kwa hiyo sio kila dhil ni mbaya, kuna nyingine inatakana. Kwa hivyo hapa kwa nini Allah hapa aliwashambulia hawa kwa udhalilifu? Kwa sababu walipeleka udhalilifu mahali sipaki. Anta tadhillu lillah ma tadhillu lilmakhluq fata'buduhu dhill ile ibada, hadha ma yajuz. Kwa hiyo hii aya siyaki yake yaonesha huu ni udhalilifu uliotusiwa, hautakana. Ama udhalilifu wa pili ni adhil alhasan almatlub, ambao kwamba unatakikana. Allah subhanahu wa ta'ala asema wakhfidh lahuma janaha adh-dhul min ar-rahma, kuhusu wazazi, kuwa mdhalilifu mbele yao, yani chini yao, mnyonge chini yao. Huu ni udhalilifu wa ibada? La, huu ni udhalilifu leo kawaida wa kuonesha adabu. Na hapa udhalilifu huu Allah ameusifu, bali ameuamrisha wakhfidh lahuma. Wazi? Waqala fi ayatin ukhra, kuwasifu wale waumini, fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna, qal adhillatan 'ala almu'minin, adhilla 'ala almu'minin, wadhalilifu kwa waumini wenzao, yani wanatawadhu, yadhilluna lahum. Hapa dhil, mbona Allah amewasifu wako tena akasema yuhibbuhum wa yuhibbuna, adhillatan 'ala almu'minin. Dhil iko hapa hakuna, lakini hapa mbona Allah anaisifu? Kwa hivyo lazima utofautishe baina adhil hii na dhil. Kwa hivyo adhil hapa tunazungumza ni adhillu almatlub almahmud, ni hii ya pili ambayo kwamba lazima umfanyie Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, bali ibada haivi mpaka udhalilifu huo upatikane. Wazi غير واضح. Lidhalik alladhi ya'budu Allah wa la yadhillu lahu huwa ni abid, ما هو عابد أصلا، ما فعل هو ibada hajafanya. واضح غير واضح. فالعبادة يعني مجتمع الحب والذل. واضح؟ طيب. Kwa hivyo hii ni kitu muhimu ufahamu. Kitu muhimu ufahamu, adhil inayozungumziwa hapa ni dhil ile ambayo kwamba almatlubu shar'an. Kwa hivyo al-ibada fi al-asl ni ad-din, na ad-din ni al-ibada, kwa sababu asli maana yake al-am ni moja. Naam. الآن الشيخ الإسلام يذكر مراتب الحب، مراتب المحبة يكون مراتب. نعم.
فإن آخر مراتب الحب هو التتيمم، وأوله العلاقة لتعلق القلب بالمحبوب، ثم الصبابة لانصباب القلب إليه، ثم العزام وهو الحب الملازم للقلب، ثم العشق، وآخرها التتيم. يقال تيم الله أي عبد الله، فالمتيم المعبد لمحبوبه.
نعم. أسمى لكن العبادة المأمورة بها، عبادة sasa ile iliyoamrishwa kisheria si dhilli peke yake. Ushakuwa dhalil خلاص, la, ni mkusanyiko wa vitu viwili. Ibada ile aliyoiamrisha Allah anayoitaka kufanyiwa tatadhammanu maana dhul wa maana al-hubb. Haya mambo mawili, maana dhul wa maana al-hubb, bal ghayatuhuma ghayatu adh-dhul ma'a ghayat al-hubb. Ibada ni mkusanyiko wa mambo, ibada ile anayoiamrisha Allah ni mkusanyiko wa mambo mawili. Ghayatu adh-dhul, ukomo wa udhalilifu, uwe mdhalilifu mbele ya Allah hali ya juu.
Wa ghayatul hubb, na ukomo wa mapenzi. Lidhalik alladhi abada Allah bilhubb wama dhalla lahu, hadha ma hi abid aslan, huwa tasi abid. Walladhi dhalla lahu wama ahabba Allah, huyu pia si abid. Kwa sababu sangine mwanadamu yadhillu liljababira, alaysa kadhalik? Aweza kuja mtu mkuzidi nguvu ukawa dhalil chini yake, si kwamba umempenda, wasikiza upate usalama, alaysa kadhalik? Wala hupendi. Kwa hivyo hapo haambii pia umeabudu. Kwa hiyo wale wanaotekeleza ibada kisheria na huku basi kwenye nafsi hawataki, ni ile basi tu hawape, hao bado hawajamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu dhallu lahu ndio, lakini ma ahabbahu, hawaabudu kwa kutaka. Kwa hivyo ibada ya sawa sawa ni ipi? Upende na baada ya kupenda uwe chini na ufuate dhalil chini yake. Kwa hivyo ibada almatlub ni hiyo, ikusanye mapenzi na udhalilifu. Fahiya ghaya, fahiya tatadhammanu ghayat adh-dhull lillah, udhalilifu wa hali ya juu kwa Allah, bighayati almahabba lahu, na ukomo wa mapenzi kwake. Thumma dhakara maratib almahabba, kasema viwango vya mahabba. Fa inna akhira maratib alhubbi huwa at-tatayyum. Sheikh al-Islam asema martaba ya mwisho ya mapenzi, ile mapenzi ya hali ya juu huitwa tatayyum. Wa awwaluhu, na mwanzo wake ni al-alaqa, huanza kwanza alaqa, yani taalluqul qalb bil mahbub, moyo ukaanza kufungamana na ule unayempenda. Baada ya alaqa ikaja marhala ya pili inaitwa as-sababa. Hii ni zaidi ya alaqa, ni mapenzi zaidi ya alaqa. Kwa nini? Linsibabil qalbi ile, kwa sababu moyo umemiminika kwake, umeelekea kwa huyo mtu unayempenda. Thumma al-gharam. Al-gharam ni mapenzi juu kuliko as-sababa. Wa huwa al-hubbu al-lazim lilqalb. Na imeitwa gharam kwa sababu imelazimu moyo saa zote iko ile mapenzi. Thumma baada hapo ya nne al-ishq. Ni ishq. Ishq ni kubwa kuliko gharam. Ni kuashiki kitu kwa sasa huoni tena. Thumma ya mwisho asema at-tatayyum. At-tatayyum. Ibn al-Qayyim rahimahullah kwenye Ighathatul Lahfan asema al-mahabba fi lughati al-arab laha 60 isman. Kilma mahabba, mahabba kwenye lugha ya Kiarabu kuna ina majina 60. Yote ya majina 60 maana yake tu mahabba. ها شفنا براعة هذه اللغة؟ قال كله 60 كلمة معناها واحد المحبة. لكن هو ذكر ثم ذكر بعد hapo مراتب ya mahabba. Ibn al-Qayyim hapa baina al-ishq wa at-tatayyum, kabla ya tatayyum ameingiza marhala moja inaitwa ash-shaghaf. Yametaja baada al-ishq ametaja ash-shaghaf, au mapenzi ya juu kuliko ishq, kisha baada ya shaghaf ndio tatayyum. Wa baadhi ulama hawakukomea kwenye tatayyum, wakaongeza baada ya tatayyum majina mengine, wakaongeza baada ya tatayyum at-tablu. At-tablu تقول العرب رجل متبول. رجل متبول ايش معناها؟ يعني امرضه الحب, mpaka amekuwa mgonjwa kwa kupenda, mependa mpaka amekuwa mgonjwa, huitwa matbul, mapenzi yamemfanya mgonjwa. Hii ni daraja kubwa ya tatayum. Na baada ya matbul wakasema ni marhala nyingine inaitwa alwahl, alwala. Shufa yote asma almahabba, yote ni asma jina moja la mahabba. Baada ya tabl ni alwala. Alwala ni mahabba ya juu zaidi kuliko tabl. Wa huwa alhubbu alladhi ma'ahu dhahabu alaql, ni ile kupenda mpaka sasa akili kapotea, kwish haoni tena, huitwa wala. Wala mtu amekuwa ana wala fi qalbi, yani mahabba ambayo kwamba hatta dhahaba ma'ahu al-aql. Thumma ba'da dhalik al-huyam, hii imefika daraja mpaka sasa yansaqu ilayhi, wamfuata endapo. Ala kulli hal aina ni masmaa ya nini ya mahabba. Wa ahyana al-insan, na subhanallah, hapa kwenye dunia mwanadamu siku zote Huteswa na anachokipenda. Alaysa kadhalik? Yani ukipenda mapenzi mengine ambayo si Allah, wewe angalia mapenzi ambayo si Allah, ya mengine chochote. Anayependa mali humtesa, yamtesa huku chuma. Anayempenda mwanamke tatembea barabarani afanye na wazimu, alaysa kadhalik? Chunguza anayependa chochote ambacho si mapenzi ya Allah, utamkuta mwanzo humtesa hapa kabla ya huko. Ajib. ذكر هذا في ابن القيم رحمه الله، وذكر في روضة المحبين أن ابن عباس رضي الله عنهما لما كان في الحج ذات سنة رأى رجل قد اجتمع الناس عليه. Akaona mtu pale kama amepagawa, watu wamemzunguka, yani kuna shida. Fadhahaba ilayhi, akaenda pale akauliza, ma sha'anukum, kwa nini hapa, mbona mmemzunguka huyu bwana? Qala ya Abdullah, al-ishq, al-ishq اللي بلغ. Qala fara'aytuhu hazilan nahifan daqiq, yani subhanallah, iltasaqa jilduhu bil'adh, amekonda sema mpaka Ibn Abbas hii ngozi imekuwa yani hutambui tena ana ngozi, ni mfupa mtupu. Akauliza ma shana hadha ar-rajul? Qala ya Abdullah, al-ishq yaqtuluhu, kana fi imra'a ya'shaquhu wa huwa fi al-hajj. Allah, amekwenda haji lakini bado muimba mahbubu wake. Sasa Ibn Abbas alipoona hali ni ile akasema a'udhu billahi min al-ishq, a'udhu billahi min al-ishq, a'udhu billahi min al-ishq. ثلاث مرات قال a'udhu billahi min al-ishq. Maana hii ni ugonjwa sasa maradhi. Falinsani yu'adhibuk. Sasa wewe penda ile utakayopenda ukiwa una akili, wewe penda, mpende Allah subhanahu wa ta'ala na dini yake. Hii vitu vingine lilobakia kando yake itakutesa Sheikh, na huenda ukapata na huenda usipate. فهذه خسارة. فالمحبة لها تأثير عظيم. Ndio Sheikh al-Islam rahimahullah sema al-mahabba hiya al-muharrikatu likul shay. Mapenzi ndio inafanya kila kitu kitembee. Mapenzi ni kitu muhimu. Al-hub ni subhanallah i'jaz adhim. Ukichunguza hizi harakati za watu wote sasa ulimwengu mzima, nini kinachowapeleka mbio? Mapenzi. Mwenye kutafuta pesa, mwenye kutafuta manyumba, mwenye kutafuta ardhi, mwenye kutafuta biashara, ni mapenzi yamemtoa ya kumtoa. Kuna na wale mapenzi ya Allah ndio yamewatoa kwake. Akaenda msikitini, fa'abada Allah wa fa'al wa fa'al, alaysa kadhalik? Hawa tu ndio wako kwenye amani, maana hawa babaishi. Lakini wale wenye kupenda wengine, mwenye kupenda tijara, mara shakuru, mara huko, mara sifuna kule, mara kwa mateso yale, mashaka, asafiri ya choka. Mwenye kuchuma kasbi inamsumbua, baada kuchuma ile mali yamtese tena, sayuhasib, ahisabu, mateso yote yale. Mwenye mwanamke kadhalika, mwenye ardhi usafiri henda huko kiru, eka ngapi, maskini akimbia teseke. Limadha? Lianna shughifa qalbuhu hubbuha. فالإنسان يعقل نفسه ويعتبر بإخوانه. لكن العاقل اسمه ابن القيم الذي أحب الله. Utateseka nini? Leo ukimpenda Allah subhanahu wa ta'ala utakwenda mbio. Takun fi qalbi qanaa, umejaa umeshiba hapa, hujali tena chochote. Behamuk takhruj lis-salah, takhruj lil-ibada. Huyo mtu ana fiqh yake mzuri. Kwa hivyo hizi zote ni maratib za mahaba amezitaja. Sasa inaotakikana wewe na Allah ni ile martaba ya mwisho, umpende Allah subhanahu wa ta'ala mahabba shar'iyya. Fantabi hapa na kitu kimoja nitakitanabaisha ahlul ilm utaja hapa. Nyayo nini? Haya majina ya mahaba yote intabinaini khata watu wengine walifanya. Haya majina ya mahaba sio yote unaweza yatumia fi haqqillah. Huwezi kuyatumia haya mahaba, haya majina mengine ya mahaba fi haqqillah subhanahu wa ta'ala. Wazi ni makosa moja kwa moja. Famin al-khata الرعونة في استعمال هذه الأسماء الله سبحانه وتعالى، بل بعضهم يستعملون هذه الكلمة فيرتد والعياذ بالله، يرتد يكون مشرك. واضح، يكون مشرك. انتابا mfano علماء يذكرون مثلا كلمة العشق ni katika majina mahaba, sio? Huwezi kusema ana a'shaqullah, Wallahu ashiqi. A'udhu billah, a'udhu billah. Utanambia lakini si ni mutaradif na mahabba. Ndio, lakini at-taraduf fi ma'naha al-'am. Unaona ile kaida tuliotaja mwanzo, at-taraduf fi ma'naha al-'am, amma afradu al-ma'ani kullu kalima yakhtass bima'naha. Kwa nini ishq hauwezi kutumia kwenye haki ya Allah? Kwa nini? La yaliqu billah, li'annahu yani al-ishq, li'anna al-ishqa mahabbatun maqrunatun bishahwa. Mahabba yanaoambatana na kutamani ndio huitwa ishq. Haya sasa hiyo ni adabu kumwambia Allah hivyo, sallallahu alaihi wasallam. Lidhalika ulama yaqulun man adafa hadhihi alkalima lillah wa huwa ya'taqidu fahuwa kafir, huwa kafir billah, لأن هذه عظيم يعني hata huwezi hata kutamka, hudhu billah. طيب، وهذه الكلمة يتبناها من؟ غلاة الصوفية. غلاة الصوفية. Kwa nini? لأن غلاة الصوفية كفار مشركون، ما هم مسلمون، يعتقدون الحلول ويقولون شيخهم وإمامهم يتكلم مع الله مباشرة. Nyinyi mtume wenu aliletwa Jibril, wasta Jibril, huyu wali wetu huzungumza na Allah moja kwa moja, تكلم مباشرة مع الله sallallahu alaihi wasallam. Wa idha dakhalu bihi yabrukun, wakitambaa yahbun habwa kama watoto wa miezi 6 natambaa. Nini? Kwa sababu leo zungumza na Allah, fa indahu kushufat takashaf lahu umur al-ghaib. Sasa hasufia yaqulun nahnu na'budu Allah la khawfan min an-nar wala tam'an min al-janna. Ndio kaida. Sasa sisi tumwabudu Allah, hatuna haja ya pepo yake, atutie asitutie shari yake, wala hatuogopi moto wake. Kwani moto wake utatufanya nini sisi? Sasa ukaulizwa nyinyi mwabudu Allah kwa nini? Nahnu na'shaquhu, tunashahwa na yeye tu, sallallahu alaihi wasallam. Ara'aytum al-fisq ya watu walifika? Man li ya'shaqu Allah? Hudhu billah. Hata utakuwa mjasiri vipi kusema kalima kama hichi kwenye kwa haki ya Allah? Lidhalik alladhi yaqul hadha al-kalam wa huwa ya'lam ma'nah, anajua maana yake nini, wa ya'taqidu, fahuwa kafir, ma huwa muslim. Utasemaje anta ta'shaqu Allah? A'udhu billah, hadha kalam adhim wa shadid. Lidhalik sio kila jina la mahabba utatumia fi haqqi Allah. Fi haqqi Allah utatumia al-mahabba wal-wud, المودة، لأن من أسمائه الودود، فهو ودود ومودود. Kwa hivyo ismu ya Allah al-wadud ni ismu fa'il ismu maf'ul, yote inatumika. Fahuwa wadud wa mawdud, yani yuwad, yuwapendwa, wazi, wa huwa wadud. Ama zingine hizi truku, wazi, hizi nyingine ni asma ndio za mahaba, lakini ma taliqu bijanibillah. تقول أنا مشغوف بالله، ايش كلام؟ فالشغف هذا جنون والعياذ بالله. Tumeelewana? Ama kuna mtu penda kupenda na mandazimu? Leo ukiambia mandazimu, maana shaghaf ni nuu min aljunun. Sasa si mapenzi tena. Sasa usema anta tashaghaf mashghuf billah, yuqal hadha hata makhluq akubali. Kwa hivyo hizi ahkam ni muhimu sana, idafatuha hizi asma ila Allah subhanahu wa ta'ala, na ina alaka kubwa na umur al-i'tiqad. طيب tukome hapa basi, na hii kidogo ni ndefu, itaka tafsil. Zipo tafsili thalatha maratib zingine ambazo kwamba ni aqsam al-mahabba, lakini inshallah haitotosha wakati kuzisherehesha. Naktafi bihadha leo, taktafi bihadha alqadr insha Allah taala. Waman khadha la insani itakuja kikao chingine biidhnillah taala. Naktafi bihadha القدر.